Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea faida ya kumsaidia mwenzako. Tulielezea kwamba jambo la kwanza ni wewe unapomfariji mwenzako, anayekufariji wewe ni Allah jalla jalalu. La pili, sisi kuna mambo twayapa kipawa mbele, ni kuwa nafsi zetu huyafurahia, lakini tuangalie Uislamu ni mambo gani ameyapa kipawa mbele. Safari moja sahaba mtukufu Abdullah bin Abbas, huyu ni sahaba habrul umma, turjumanul Quran, ndiye mfasiri wa Qur'ani mkubwa biitifaqi ya wanazuoni. Huyu Abdullah bin Abbas alikuwa amekaa itikafu. Sikiliza kwa makini, alikuwa amekaa itikafu kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa na mwenzake amekaa naye, kukaingia mtu. Yule bwana alikuwa amekaa naye akamwambia, mimi natoka. Akamuuliza, kwa nini watoka? Akamwambia, huyu bwana aloingia anidai na mimi bado sina uweza. Abdullah bin Abbas akamwambia, waonaje nenda nikazungumze naye? Akamwambia, la, wewe umekaa itikafu, huna haja ya kutoka itikafu. Akasema, la, akitoka mimi nitatoka nizungumze naye kuhusu hii deni yako, wewe usibabaike. Akamwambia, na hii itikafu unaokaa? Akamwambia, mimi nimemsikia mwenye kaburi hini, yani nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abdullah bin Abbas amemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akisema nini? La an amshia fi hajati akhi fa aqdiyaha lahu khairan li min an a'takifa fi masjidi hadha wa ana saimun sana kamila. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, mimi, yani yeye Mtume, ende katika haja kwenda kumkidhia haja Muislamu mwenzake ni bora lile la kwenda kumkidhia haja yule Muislamu, kumuondolea tatizo yule Muislamu, kumuondoshea dhiki yule Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na utumi wake asema hili ni bora kwangu mimi kuliko kukaa mimi kama mtumi katika msikiti wangu hunu kama msikiti wa mtumi nikae itikafu hali ya kuwa nimefunga mwaka mzima. Yani kwenda kwa kumsaidia mtu tu haja, na haja moja tu, nimsaidie, nimkidhie ile haja yake, nimuondoshee ile dhiki yake, nimfariji ile hamu yake. Hili kwangu mimi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam nalihisabu ni bora kuliko mimi kukaa itikafu kama mtumi katika msikiti wangu kama msikiti wa mtumi, ili hali ya kuwa mimi nimefunga siku ngapi? Mwaka mzima. Yaani kukidhia haja moja ni bora kuliko kukaa itikafu mwaka mzima. Leo wewe una wangapi waweza kuwakidhia haja washindwa, kisha waona mimi nitakaa itikafu, mimi nitaswali tahajjudi Ramadhani. Kukidhi haja ya wenzako ni bora. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Ukitaka kujua anayependwa zaidi ni yupi? Ni yule anayenufaisha watu. Wewe una kiasi gani cha kunufaisha wenzako?
Watu wanufaika na wewe kiasi gani? Watu wafaidika na wewe kiasi gani? Kiasi cha faida ambayo kwamba watu wafaidika kwako wewe ndiyo kiasi cha mapenzi Mola wako anakupenda wewe. Kuna watu hata familia yake haifaidiki naye. Kuna watu hata mkewe hafaidiki na yeye. Kuna watu hata watoto wake hafaidiki. Uradhi, awanunulie masahiba, awanunulie marafiki marungi, wende wakasage kesho. Hivi kuna watu kesho waambia, kesho Jumapili ya mwisho juu yangu mimi, msijale, mai koko kuni koko, mandari kwangu mimi, mandari ya marungi. Nasalullah salama wa afia. Huyu hayajaliwa hata kuwanunulia kibuzi familia yao, akasema kesho mandari tukaeni famili mbuzi yulangu. Marungi uko tayari nini? Atasifiwa tena, ambiwe Mungu na wewe atakukidhia haja zako zote. Kukidhia haja kwa kumpa mtu marungi? Wewe umemtosa mwenzako kisha watarajia ati na dua, amina ya Rabbi, Mungu ataitakabali dua yenu. Kidhie watu haja kwa mambo muhimu. Angalia wagonjwa walioko hospitali, uende ukawasaidie. Wahitaji wao kupelekwa kwa matibabu, wasaidie. Wasokuwa na uwezo wa kulipa nyumba za kukaa, wasaidie. Wasokuwa na uwezo wa kupata futari Ramadhani, wasaidie. Fanya mambo mazuri kama haya, mfariji mwenzako, msaidie mwenzako, ndiyo wajikretia nafasi yako ya mapenzi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utumi wake na utukufu wake asema, mimi kukaa itikafu. Itikafu ni jambo muhimu sana. Wajua thawabu za itikafu? Labda wengi sisi hatujui thawabu za itikafu, na maana hatujui. Ulau ukauliza hapa nani alioingia msikitini akatia nia mmekaa itikafu, yeye atakuuliza bwana, umenuilia itikafu? Wafanya nini? Ana ngojea kuswali. Tia nia itikafu. Kwani ngojea kuswali ufai kutia nia itikafu? Tia nia ya itikafu. Ukitia nia kwamba wewe wakati itikafu katika msikiti ni kama umeata shingo huri ya kabila la Banu Ismail, yani ile kabila anaonasibikana lo Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zake. Sasa fikiria thawabu hii ya itikafu katika msikiti wa Mtume, na wewe umefunga, yashindwa na thawabu ya kumfariji mwenzako, yashindwa thawabu ya kumfariji mwenzako, yashindwa thawabu ya kwenda kumsaidia mwenzako ana tatizo, mwenzako amegombana ukaenda ukamsuluhisha, mwenzako ana shida hii ukamwondolea ile shida. Kuna watu maji tabu ukawasaidia maji, kuna watu taa tabu ukawasaidia taa, kuna watu chakula tabu ukawasaidia chakula. Yani ukamsahilishia ule mwenzako mpaka akajiona yuko kwenye hali mzuri. Basi wewe thawabu zake unazozipata yashinda thawabu ya mtu mwenye kwenda kuketi itikafu kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika kumsaidia mwenzako Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, afdalul a'mali, amali iliyokuwa bora, an tudkhila ala akhika almu'min sururan. Hizi amali mbili, ya kwanza ima uwe ni sababu ya kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako mumin. Je, wewe ikiwa ukiinuka tu mpigie mwenzako simu, bosi, jipange, leo ndo siku yako. La haula wala quwwata illa billah. Umwate mtu ashikwe na tumbo la kuhara bila kula msahala. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahisabu katika amali iliyokuwa bora, katika ibada iliyokuwa nzuri, ni wewe kutia furaha katika moyo wa Muislamu mwenzako. Je, ule anaitia dhiki, watu wakiinuka kesho Ramadhani wameinuka na furaha, usikie kitu fulani hakifai, lazima sijui kitu fulani, haswa viongozi waangalie ni mambo gani watafurahisha wale wale watawale. Lakini watu wawe roho juu juu, hatujui kuna lipi. Kila mwezi wakikaa roho juu juu, hatuisi tutakuja na janga gani sasa, hatujui watakuja na lipi. Wakihitaji senti hutuandikiza sisi, mara kutiwe rangi, Mara kutiwe taa, mara kutiwe paipu, mara kutiwe hili huoni kukaambiwa serikali imewafanyia jambo kadhaa, serikali imewaofa kadhaa, serikali wana nyinyi tufanyeni, fanyeni, fanyeni, fanyeni. Watu wamekuwa huishi hawana raha, wana dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amali bora ni wewe kutia furaha katika nyoyo za wenzako. Usiwe wewe ni sababu ya kumfanya mwenzako akawa na dhiki. Wala haiambiwi ni dhiki kumwambia leo mtafungwa. Hii ni dhiki ya kuitakia wewe mwenyewe. Kuna watu mtu ukamwona amekasirika nini, ule amenapiza leo tufungwe. Sasa fungwa ni kila siku wanakufungwa nyi? La, mambo ambayo kwamba ni ya umuhimu katika Uislamu, mambo ambayo kwamba ni muhimu katika maisha. Wewe ukiinuka mpigie simu mwenzako, umtumie message mwenzako ya kumtia dhiki, haitakiwi. Yatakiwa umpe habari iliyokuwa nzuri. Na angalia wewe kijana, nimalizie. Kijana mdogo alipambana na Hajaji bin Yusuf. Asubuhi Hajaji akamuuliza, wenda wapi wewe? Akamwambia nenda madrasa. Wakati watu walikipenda madrasa. Sasa swala ingekuwa ni kuuliza, hakuna angejibu. Huwezi kuona kijana asubuhi enda madrasa, hakuna. Enda asubuhi ukimwona kijana enda wapi? Skuli. Hakuna enda madrasa. Na Jumamosi na Jumapili si alfajiri, skuli tu ndo zafa alfajiri. Hata sisi angalia matatizo tulionayo. Ikiingia Jumapili usiku utasikia mtu huambia vijana, hey, kalaleni mapema kesho skuli. Hamwambii lala mapema uinuke alfajiri. Usiinuke kwa ajili ya swala, inuka kwa ajili ya skuli. Ndivyo tufanyavyo majumbani. Ikiingia Ijumaa, haya msichelewe lakini kulala, najua kesho hamuna skuli, kama kesho hakuna alfajiri. Ndivyo tufanyavyo. Vijana wanainuka, ukimuuliza kijana yote, wewe inuka alfajiri eh. Kwa nini? Tachelewa skuli. Hakwambii kuinuka alfajiri taka kuswali? Kwa sababu amezoezwa kuinuka ni kwa ajili ya nini? Skuli, si kwa ajili ya swala. Na ndipo linapomaliza skuli haliinuki tena alfajiri, kwa sababu limemaliza skuli. Kwa hiyo yule kijana akaulizwa, wenda wapi? Akasema nenda madrasa. Wafanya nini? Asema nasoma Qur'ani. Uko sura gani? Akamwambia nasoma Alam nashrah laka sadrak. Hajaji akafurahi, akaenda zake safari. Aliporudi kwa bahati akapita ile madrasa, akaingia sasa ile madrasa, akamuona yule kijana, akamuuliza mwalimu, huyu yuwasoma sura gani? Mwalimu akamwambia yuwasoma Abasa watawalla. Hajaji akamwambia simama. Mbona umenidanganya? Akamwambia sikukudanganya, Alam Nashrah pia nasoma. Kwa nini wewe wasoma Abasa ukanambia mimi nasoma Alam Nashrah? Akasema Abasa maana yake amekunda uso, Alam Nashrah maana yake amefurahi. Kaona asubuhi yote nikukwambie kunda uso, fadhali nikukwambie mmefurahi. Angalia kijana ametumia hikma mapema, mwambia neno zuri. Kini mtu tu ukionana naye asubuhi, vipi? Ah bwana, afadhali usiyajue. La haula wala quwwata illa billah. Mbashirie, bashiru wala tunafiru. Kwa hiyo tuweni ni wenye kueneza furaha kwa wenzetu, tusiwe ni wenye kueneza dhiki kwa wenzetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.